Samuel Edward, ni mwanafunzi katika darasa la tatu.
My name is Joshua Stanley. I'm a student in the upper class.
Tutakwenda kujifunza maneno ya Mungu.
We are going to study the words of God.
Leo ujumbe wetu utakuwa ni kama swali kwa nini wazazi wetu,
Today, the topic of today will be in tag question.
lakini itakuwa ni kama tunawakumbusha wazazi wetu.
It will be like commemorating your parents.
Tutafunua kitabu cha Samueli sura ya kwanza
We'll open in the book of Samuel, chapter 1,
mstari wa 11 hadi 28.
verse 11 up to 28.
Kutoka katika hii sura nzima
From this book,
sitaisoma ila nitaielezea.
I won't read it, but I will explain.
Katika hii sura tunaona kwamba
From this verse or chapter, you can see that
Ana alipopata mtoto Samueli
Anna, when he got a child, Samuel,
alitimiza ile nadhiri ambayo aliweka kwa Mungu.
he done that testament provided to God.
Alimchukua mtoto Samueli akampeleka hekaluni aishi maisha yake yote.
He took his child Samuel and went with him to the temple for all our life.
Tunamwona Samueli alivyoishi hekaluni,
We can see how Samuel lived in the temple,
alimtumikia Mungu maisha yake yote na alianza kusikia sauti ya Mungu tangu akiwa mtoto mdogo.
was working for God for his whole life, and he started to hear the words of God since he was young.
Pia tunamwona Yesu mwenyewe alivyozaliwa,
Also, you can see Jesus Christ when he was born,
alipelekwa hekaluni pia.
he got to the temple.
Sasa somo letu linasema hivi:
Our subject is follows.
je, umemkabidhi mtoto wako kwa Mungu au umemkabidhi mtoto wako mbele za Mungu?
Have you handled your child in front of God?
Katika hii somo tukimwangalia Samueli na Yesu mwenyewe walivyokabidhiwa,
From this subject, as we see Samuel and Jesus Christ when they are handled,
walimtumikia Mungu.
they are working for God.
Kwanza tukumbuke
First, we must remember,
sisi kama binadamu tumeumbwa, tumekuja duniani.
we as human beings, we are created to come to the world.
Hatukuja duniani ili kuja kutembea,
We won't come to the world to just work,
bali tumekuja duniani ili kuja kumtumikia Mungu na kumwabudu peke yake.
but we came to the world to work for God.
Lakini tunawakumbusha nini wazazi wetu?
But what are we remembering to you, our parents?
Kwa miaka hii
For these years,
watoto mnatulea katika malezi ya utandawazi.
we, your children, you are raising us up in the globalization way.
Hiyo inatupelekea karama zetu ambazo Mungu ameziweka ndani yetu
That through our gift that God created through us,
tuzitumie katika njia isiyompasa Mungu.
to use that gift in the way that's not loved by God.
Kwa mfano, mtoto amepewa karama ya kuhubiri,
For example, a child has been given a gift of preaching.
lakini kwa sababu mzazi haujamlea mtoto wako katika njia inayompasa,
Because the parent didn't raise up the child in a way that is good,
mtoto anaweza akatumia karama yake ya kuhubiri kwa kuongea yale ambayo sio ya kuhusiana na Mungu.
a child will use the gift of preaching to talk what which are not beloved by God.
Zipo karama nyingi sana.
There are too many gifts.
Kuna mwingine amepewa karama ya kuimba, ya kucheza.
Other one may be given the gift of dancing and singing.
Mtoto utamwona kwa sasa hivi sisi tulivyo,
A child you can see from now.
utatuona tumepewa karama ya kucheza
You can see that we have been given a gift of dancing.
ni kwa ajili ya kumchezea Mungu, kumbuka.
It's for dancing for God.
Lakini tunaitumia ile karama
But we are using that gift
kwa kucheza nyimbo ambazo si za kumtumikia Mungu.
For dancing worldwide song.
Tunaona wenyewe wazazi na sisi watoto wenyewe tutakofanya.
You can see our parents.
Wazazi mmetuachia sana sana sana.
You gave us free time.
Tunautumia ule muda, yani sio vizuri. Ndio tumebeba sana kwenye kusoma wazazi wetu.
We are using that time badly, and you as our parents, you are based much on studies.
Ndio tutatumia muda fulani kwa kusoma, ila wazazi hamtukumbushi katika kuomba au kufunga.
Yes, we are using the time in study, but you are not remembering us to pray and fast.
Tunajikuta watoto tunaangalia TV na mnatuacha mjui tunaangalia nini.
We found ourselves watching TVs and you left us, but we don't know what are we looking.
Mnasema ndio mmetupenda, ni maana mnatuachia tupate raha tusifunge.
You say that you're loving us, that's why you don't make us to fast.
Lakini kumbuka, asiyefanya kazi ya Bwana ataulizwa hata awe mdogo.
But you must remember, the one who didn't do the work of God will be asked even if he's young.
Tunaomba mtuwezeshe wazazi wetu katika kutenda kazi ya Mungu,
We are begging you to make us to do the work of God.
kwa sababu hata kutulea sisi watoto wenu ni kazi ambayo mmepewa na Mungu.
Because the work of raising we, your children, is the work given by God.
Na Yesu akishuka,
And Jesus came back to the world because he's around.
sababu anakaribia kurudi, anakuja kuleta ujira kwa kila mmoja mmoja kwa kila ambacho amekifanya duniani.
He's coming to give rewards for everyone, to everyone who did something in the world.
Biblia inasema yenyewe
The Bible says,
katika Ufunuo sura ya 22 mstari wa 12
Revelation chapter 22, verse 12.
inasema kwamba tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Look, I'm on the way coming, and the rewards for everybody is on my hand.
Mzazi kutulea sana kwa upendo mpaka ukapitiliza,
The parents, to raise your child in much love
ukatunyima muda wa kumtumikia Mungu.
and not giving us time of working for God,
Kwa kweli ule ujira wa kutulea sisi watoto wenu mtaukosa.
that reward of raising we, your children, will not be provided.
Tukumbuke kuwa Yesu anakaribia kurudi.
We must remember that Jesus Christ is about to come.
Tunaomba wazazi wetu mtulee vizuri.
Make you, our parents, to raise up well.
Pia kwa watoto sisi wenyewe,
Also we as children.
kuna wazazi ambao
There are parents who
wanawalea watoto wao
they are raising the child.
katika njia inayofaa.